Katika kitu cha kufurahisha katika upande wa YouTube, bana, tunaona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameweka rekodi kubwa, na rekodi hii inazungumzia wasanii ambao ngoma zao zimefanya vizuri, lakini pia zina viewers wengi sana. Bila kusahau Diamond Platnumz ngoma yake ndani ya siku 6 ina jumla ya viewers 2,800,000, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba Diamond ndiye anayeongoza. Sasa kuna rekodi ambayo Diamond pamoja na Zuchu umeiweka kupitia ukurasa katika upande wa YouTube, au sio? Nadhani utanielewa mambo yanayoendelea. Ni kwamba Diamond Platnumz alishatoaga magoma huko nyuma. Alishatoa magoma huko nyuma, na katika hayo magoma ni kwamba magoma hayo yalifanya vizuri na pia yaliweza kupata viewers wengi. Mfano hapa wameandika hawa ni Ziki. Ziki ni kampuni ya kusambaza au inayodistribute kazi za wasanii, ambapo wameandika the most viewed videos in YouTube history East Africa, kwa maana ya kwamba kuna ngoma ambazo zimetazamwa sana katika upande wa YouTube, katika historia ya YouTube, ambazo zina viewers wengi Afrika Mashariki, ambapo iko hivi kwamba hizi video zimefanya vizuri tangu zitoke na hakuna video ambazo zina viewers zaidi ya hizi. Enjoy ya kwake Diamond pamoja na Jux, inafanya vizuri. Enjoy ina jumla ya viewers milioni 156. Enjoy. Na tunaona nyimbo ya pili ni ya kwake Slowly. Slowly, au sio? Inafanya vizuri, ina jumla ya viewers 129. Alafu Jeje ya kwake Diamond Platnumz ina jumla ya viewers milioni 123 katika upande wa YouTube peke yake. Alafu Zuchu sasa, mke wa Simba, anashika nambari 4. Sasa Zuchu alivyotoa Sukari ilikuwa ni bonge moja la hit. Sukari ina jumla ya viewers milioni 118 kwenye upande wa YouTube mpaka sasa. Alafu number 1 ya kwake Zuchu pamoja na Rayvanny ina jumla ya viewers milioni 118. Kwa hiyo zimegongana. Kwa hiyo Diamond Platnumz ndiye anayeongoza, anafuatiwa na Mendy Slowly, au sio? Kwa hiyo Zuchu pamoja na Diamond wameingia tena. Zuchu ameingia mara tatu hapo, ameingia peke yake kama solo, lakini pia na collaboration ya na pamoja na Rayvanny. Of course ni ngoma ya Rayvanny. Kwa Rayvanny pia yuko humo ndani. Haya. Sasa timu Zuchu wamefurahishwa sana. Wakaandika our queen come in 4 with Sukari and 5 number 1. Rayvanny, congratulations to the queen of East Africa. Kwa hiyo hapa inazungumziwa ni Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ni Afrika, ni nchi ambazo ni Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Central Africa, Kongo imeingia, Kongo kama imeingia hivi, South Sudan. Sawa. Sasa basi baada ya Zuchu na Diamond kuweka hiyo rekodi, timu Zuchu wamezungumza vitu vingi sana, wamefurahishwa na hiyo taarifa kwa sababu ni taarifa njema kama wanafamilia, lakini pia mashabiki zao wamefurahishwa na hiyo rekodi kubwa sana, kwa sababu hakuna video nyingine ambayo inafanya vizuri katika historia ya YouTube, au sio? Mmoja anasema atafika mbali zaidi, mashallah. Mwingine akaja hapa akazungumza na kusema kwamba Zuchu wa moto, congratulations baby girl, the lioness, Zuchu is winning, kwamba simba wa kike ameshinda. Congratulations Queen Yope ndio kwanza. Go to their page, au sio? It's in part 1. Kwa kuna part 1 na part 2. Ehe, part 1 na part 2. Mmoja kaandika Zuchu is the best, she is so cool.
Mwisho love you and admire you so much Zu, only God knows how much I love you, kwamba huyu shabiki anampenda sana Zuchu na anachokifanya hata Mungu anafahamu kabisa ni kitu gani ambacho anampendea Zuchu. Salome ina ngapi? Mmoja akasema kwamba she's so cool, congratulations, congratulations baby girl, mashallah the lonely Zuchu is winning. Mwingine akaja hapa akasema Zuchu is the best. Sasa kwenye hii page ya Ziki waliweza kuweka hiyo taarifa kuhusiana na ngoma zinazofanya vizuri. Of course Diamond Platnumz anafanya vizuri sana na kuna part 1 na part 2. Sasa part 1 nilikuwa nimesahau kidogo. Part 1 yani hapa ndo balaa, sababu ukija part 1, ukija part 2, part 1 ni tunaona ni Yope Yope remix ikiwa ina jumla viewers milioni 267, ikifuatiwa na Wa ikiwa na jumla ya viewers milioni 191. Inama ina jumla ya viewers 161. Kwangwaru ya kwake Harmonize ina jumla ya viewers 136. Nana aliimba na Mr Flavour ina jumla ya viewers 111. Sasa kwa upande wa Simba bwana, sio shida zake hizi viewers amezivuna na amefanya vizuri sana, kwa sababu ukiangalia kwenye akaunti yake ya YouTube Diamond ameweka vitu vikubwa sana, ameweka rekodi kubwa sana. Popular kwanza, of course takwimu ambazo zimeandikwa humu ni sahihi kabisa, au sio? Lakini tunaona ngoma ambayo inafanya vizuri ni ya kwake na Innoss'B Yope, tunaona inafanya vizuri na miaka 6, ina miaka 6 na tunaona inazidi kupasua anga siku baada ya siku. Inakuja na Koffi Olomide wa ina miaka 5, ina viewers 191. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond anafanya vizuri. Ukija kwa upande wa Zuchu, Zuchu bwana naye pia yuko nyuma na sio kinyonge, sio kinyonge kabisa. Alitoa hit song ya Sukari, iko bonge moja la ngoma akiwa na jumla ya subscribers milioni 4. Sukari na viewers 118. Inafuatiwa na Kwikwi, afu inakuja Hani, au sio? Nyumba Ndogo, inakuja Cheche, inakuja Utaniua, Alitawachoma, unakuja Fire, Nisamee na zingine kibao, Mauzauza na nyingine kibao. Dondosha maoni yako kwa rekodi hii waliweka Zuchu pamoja na Diamond. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.